La Afya Duniani WHO limesema hospitali kuu ya Gaza ya Al Shifa inashindwa kuendelea kutoa huduma zake kwa sasa, na hii ni kutokana na mashambulio ambayo yanaonekana ni makali yaliyopo katika eneo hilo. Mashambulio hayo yanashuhudiwa wakati ambapo Israel inadai kuwa Hamas wana kituo chao muhimu chini ya eneo la hospitali hiyo, lakini kikundi hicho kimekanusha taarifa hizo. Taarifa zilizotolewa na mamlaka za Gaza na WHO zinasema kuwa takriban watu 2300 wamekwama ndani ya hospitali ya Al Shifa ambayo kwa sasa haina umeme wala mafuta, na hivyo kufanya baadhi ya huduma muhimu kusitishwa. Mkuu wa WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus amesema milio ya risasi na milipuko ya mara kwa mara katika eneo la hospitali hiyo imetengeneza hali ya hatari, huku kukiwa na hofu ya usalama wa zaidi ya watoto 30 waliozaliwa mapema, ambapo inaripotiwa kuwa watano kati yao wameshafariki dunia. Jeshi la Israel limesema lipo tayari kusaidia kuwahamisha watoto hao waliopo kwenye hospitali mbalimbali, lakini maafisa wa Gaza wameonyesha kutokuwa na imani na mpango huo, wakihoji watapelekwa wapi ikiwa maeneo yote yanashambuliwa hivi sasa huko Gaza.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.